David Nyoro Waithaka, mimi ni mheshimiwa wa Bulapesa. Basari iko na komiti yake. Ya kwanza, kila ward, kuna ward zile big wards zilipewa 3 million, na kati ya hizo tukapeana form, tukapea watoto forms, lakini wakati ule zilifika kwa chief officer, very few forms ambazo zilipata pesa. Sisi hata tukaonekana kama sisi ni waongo. Unajua ile form zozote tunatoanga, kila mtoto ana uhakika ataweza kupata pesa. So kwa kati ya hizo watoto wengi hawakupata, na imekuwa tunalaumiwa, na ile shida hapa imekuja, the board ya basari hao ndio natakikana wanafanya kazi kulingana na sheria ya basari. Sasa hii basari imekuwa inapewa sijui klani fulani fulani, even the other small tribes ambao wamekaa hapa kwa miaka mingi, kwa hivyo ni wenyeji wa Isiolo. Sasa kama hao hawana tribal kings zao wale ambao wanapewa hizo basari, kwa vile tunasikia zinapewa hati kama ni kabila fulani, sijui Ajurani, sijui wa Kikuyu, sijui wa Meru, wa Turkana. Sasa hao small tribes wataweza kufaidika namna gani?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Nicholas Lorot aka Dadi, Mheshimiwa Burat. The first disbursement ya bursary iliachiliwa 35 million. Na that 35 million, 30 million huwa inaenda kwa ward. Ambayo kuna ward na kama ward yangu ya Burat huwa napata 3 million. But cha ajabu ni kwamba ward yangu haikupata hiyo 3 million. It is almost 1.8 ndio ward yangu alipata 1.2. Sikujua mahali ilienda. Tumefuatilia hiyo pesa, watu wakiwa wanalia, watoto wengi kama wale watoto wanasomea nje ya Isiolo, wengi, hakuna hata mmoja aliweza kupata basari. Na tumefuatilia hiyo basari tukiwa tumenyamaza. Leo hii, siku ya leo, kuna second disbursement ambayo imekuja ambayo ni 35 million, ambayo tumeongea na chief officer akatuambia ni 35 million. 5 million hatujui mahali iko. Kwa hiyo 35 million, another wakasema kulikuwa na deficit ya 7.5 ile ya the first disbursement. First disbursement ilisemekana another 10 million ilienda, ilichukuliwa, ambayo ilisikia iligawanywa tu kwa ile clans. Sikia kila clan ilikuwa napewa sijui Meru, sijui Turkana, sijui nini, walikuwa napewa clans na hiyo pesa hatujui kama ilifika. Na kuna sheria ya act ya bursary ambayo tunasema katika hiyo act, bursary inaenda kwa the needy student, ambayo kuna board ambayo imechaguliwa kwa kila ward. Tunakuanga na ward bursary committee ambayo kuna anything ambayo itaongelewa lazima board ikae chini. But cha ajabu board ambayo yangu hawana habari na bursary vile inakuwa disbursed. So kwa hiyo the first disbursement 10 million ilienda, na hiyo nilikuwa nasikia ilienda sijui to the office of the governor, I don't know, na ikapeanwa to the tribes. So ile sheria ambayo ya bursary haijakuwa follow. Wamekuja na act ingine tofauti ambayo hatujui hiyo sheria ilitengenezwa wapi. The second disbursement ambayo ni 35, 15 million imeondolewa. Ukiondoa that 15 million kwa 30 inabaki 35, inabaki 20 million. 20 million kulikuwa na hiyo deficit ya 7.5, deficit ya 7.5 ambayo sisi tulikuwa tunataka. So hakuna kitu watu wetu wamepata.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi, MCA wa Wabera Ward, ambaye Wabera Ward iko town. Leo hii tumekuja hapa tukiwa MCAs wa town, kwa sababu hao wengine hawakuwa karibu, tungekuja elected wote hapa kwa sababu ya maneno ya bursary. Bursary inatumika vibaya.
Mbeleni tulikuwa tunatoa 35 million ya basari. Wakati tulienda Karibatula kwa function fulani ya Madaraka Day, one day tukiwa na gavana, gavana akaongeza 15 million ikakuwa 50 million. Na sisi kama MCAs tukasema tunataka watoto wasome, watoto wa Isiolo wasome, tukaongeza 25 million, yote ikakuwa 75 million kwa budget ya mwaka jana. Kwa hivyo sasa mwaka jana juzi juzi pesa ikatoka 35 million ikabaki 40 million, na ingefaa itoke yote 75 million ili watoto wapewe pesa na wasome. Kwa hivyo haingefaa itoke nusu, ilitoka 35. Hiyo 35 ikalete shida. Mimi kwa wondi yangu niligawa, kwa komite walikaa, kila wondi ikagawa pesa yake ya basari. Yangu nikapata 3 million kwa Wera wondi. Ile nilipata ya watoto ile nikapeleka budget ya kila jina ya mtoto pesa ya 3 million. Tukasikia tena baadaye pesa imekatwa 600 million thousand, 600,000. Baadaye ile imebaki, ile majina tulipeleka watoto wakapewa wachache, ikabaki watoto wale hawakupewa ikabaki 482,000. Naona vile basari imeendelea vibaya. Na hiyo ofisi ya CEO, kwa sababu yeye ndio accounting officer, anafaa atumie sheria ya basari, afai atumie bila anaambiwa na mtu. Angalia sheria inaweza funga yeye.